Ya karibu mtazamaji wa Pesa TV, leo tuko na Bishop fulani kutoka state ya Massachusetts hapa Marekani. Tunaenda kumpiga na story moja mbili tatu, atakwenda kututambulisha kwa majina, anaitwa nani? Brother, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Junior Code 7.
Junior Court 7, tumekuona katika mazingira haya ambapo kwa ndani kwenye ukumbi kuna party. Wewe ni mwaliko au vipi?
Yes, mi ni mwalikwa, nimealikwa kabisa, yani rasmi.
Vipi, najua umetokezea maeneo nimekuta nje pale, vipi ulikuwepo ndani au bado hujaingia ndani?
Ndani nimeshaingia, nimetoka nje tu kufuta hewa, ila ndani nimeshaingia tayari.
Vipi vibe ya ndani unaionaje, kama gisi ulivyokuwa ndani kama gisi wakina mama mabinti walivyopendeza, mabraza nini, unaweza ukaniambia vipi kuhusiana na vibe iliyopo ndani?
Yes, naona ndani vibe ni kali, vibe ni kali kabisa ambayo tulitegemea kuikuta. Naona mambo si mabaya, itakuwa fresh.
Ya brother, tunaweza tukaja kidogo tukakuangalia gesi ulivyosheni, tukianza kwenye kiatu. Kiatu hicho hapo kimechukua bei gani?
Kiatu hapa kama sijakosea na kama sijasahau kilichukua kama dala 50 hivi.
Basi tukija kushuka kwenye suruali fulani ya kibisho, yani inang'aa kishenzi, hiyo na yenyewe imegonga kei ngapi hiyo?
Hii hapa ilitoka Tanzania, ilichukua kama 75.
75. Tukishuka hapo kidogo, naona unashikashika bonge la mkanda. Hebu cameraman, naomba usogeze kidogo bisho huyo alivyo gongelea hapo. Mkanda umechukua bei gani?
Mkanda ulichukua dala 30.
Dala 30. Tukija kuangalia umevaa New York nguo fulani hivi, afu hapo kwa chini wanaandika New York City, kisinglet fulani cha kibisho hicho nacho kimetupia bei gani?
Hii singlet ndio haina bei sana, ilichukua kama 25 dala.
Mkufu wenyewe hapa,
Huu hapa ulikuwa 15 dala hii.
kija nikaangalia koti uliotupia na yenyewe imechukua bei gani?
Hii koti ilifika 35 dala hii hapa. Sio kali sana, yani kawaida.
35. Alafu kwa kichwa tukiangalia umepiga kikapelo fulani cha kibisho, sio cha kike sio cha kiume, lakini mabinti wengi zaidi sana kule Tanzania ndo wanavitumia, lakini nakuona hapa bisho ukiwa hapa Marekani umetupia yani kofia fulani na chenyewe kimepiga bei gani hapo mwanangu?
Hii hapa ni kwa dala, ilichukua dala 30.
Basi kwa jumla umegonga kama dala ngapi hivi?
Kwa jumla kufahamu, siwezi kufahamu. Ni hela ndefu. Ukiangalia vizuri hapa zaidi sana kiatu ndo kilichukua sana. Ila ni kawaida tu, kawaida. Siwezi kujua hesabu maana kila kitu nimechukua kimoja kimoja, maana siwezi kujua hesabu. Lakini ingekuwa imechukua jumla, ningejua hesabu ya vyote, lakini nimechukua kimoja kimoja. Kila kitu hapa na siku yake, kwa siwezi jua.
Sasa brother, swali la kibisho, je, una mke au hauna mke?
Hapana, sina mke.
Una mchumba au hauna mchumba?
Sina mchumba, niko single.
Sasa umechukua muda gani kabisa kabla hujafanya tendo kwa kuwa we ni single?
Hapo ni kama mwaka mmoja tu, niko single kabisa, mwaka mmoja.
Swali la mwisho, naona vijana wengi zaidi sana hapa Marekani wanakuwa sana na ucheleweshaji sana wa kuoa, alafu na tumesikia sikia fununu mitaani, walio wengi vijana wanaambulia kwenye mishangazi. Je, vipi na umeshapitia njia hizo ni?
Hapana, hapana. Kwanza sitamani kuwa na mishangazi. Mimi natamani kuwa na mke ambaye hajawahi kuwa na watoto au kuolewa, au tu ni mwanamke ambaye hajawahi kupitia mambo kama hayo. Mwanamke kama huyo ndo nahitaji.
Ya poa, tunaweza kupiga siku moja story na brother moja, brother fulani hivi wa kibisho anaitwa Omari, na akaweza kututhibitishia kwamba vijana hapa hawataki kuoa kwa sababu wamezama kwenye vishangazi, alafu wakiwa wanasaidia rent, yani wakiwa wanasaidia kule, kwa Kiswahili cha kule kwetu Tanzania tunazoea sana kutumia mabili ya nyumba nini, na vijana wengi kama nyie ndio mnajitupa sana kwenye masuala ya kulipia mishangazi mabili. Hiyo na yenyewe imekaaje?
Mimi hayo mambo siwezi kujua kwa sababu sijawahi na sijapitia mambo kama hayo ya mishangazi. Nasikia tu lakini sijawahi na sijawahi kuwa na mwanamke yoyote ambaye ameshazaa au alipitia kwenye ndoa. Sijawahi na sidhani na sitamani kuwa na mke kama huyo.
Sawa brother, tumeshukuru sana kwa muda wako, japokuwa tu tunaenda kumalizia na swali moja la mwisho, swali moja la matata. Vipi mabinti hapa Massachusetts unawaonaje, na kwa sababu ipi ambayo inakuchelewesha wewe usioa? Hujapata mchumba au mabinti hawajakufurahisha au inakaaje hilo?
Wanawake hapa wapo na nawaona na nishaona wengi, ila kupenda ni siku moja, ila nikitokea kumpenda mmoja nitamwambia ukweli, ila bado sijakuwa huko, maana natamani kwanza kuishi hivi bado nilivyo tu kuwa single, ila siku ya kupenda ikifikia, nikipenda mmoja nitamwambia ukweli, ila wapo vizuri, nishawaona tena wakali sana.
Poa, asante sana kwa muda wako, ila tu nakutakia pati nzuri, kwa sababu naona bado muda unaendelea. Na yote kwa yote, tumia kinga, kondomu ni kitu salama kwa afya, maana magonjwa yapo mengi hapa, japokuwa watu wanatumia vyakula vyenye vitamini vingi nini kwa kuweza kukingia magonjwa. Lakini ushauri wangu kwako vijana, kwa kuwa unavyosema na mwaka ujue kuingia kwenye mahusiano ya ndoa au masuala ya uchumba, tumia zaidi sana kondomu, ni kinga nzuri sana kwa afya yako. Asante,
Asante sana kwa ushauri, nimeshukuru sana kwa kipindi cha leo na Mungu awabariki sana.
karibu tena.
Asante sana.